So guys, tuko hapa. Daktari ametuambia tumpe dakika 2. Sijui anafanya nini pale, tunaona naona tu bado ameinama. Kwa hivyo kwanza, kama hujafika kwa hii channel ama if this is your first time in this channel, consider subscribing and liking and sharing. We love you so so much. Karibu nyumbani. And if you are a returning subscriber, welcome again home. Yeah, so tunaendelea na mambo ya kina Mark sasa, but I think we are winding up and I thank God for that kwa sababu tunamalizia. Kwa hivyo daktari naona bado ameinama pale. Daktari, dakika zako 2 sasa naona ni kazi inaenda kuisha.
Manake Alice, dakika zangu 2 zimeisha na nataka niwaoneshe jambo ambalo nyote mtashtuka. Lakini hii ni kwa sababu ya funzo kwa wale wote ambao wanafanyia watu huko nje mabaya na wataki kukiri na wataki kutubu na wataki kuomba msamaha. Unajua ni vibaya sana wewe kufanyia mwenzako, mtoto wa Adamu mwenzako makosa na wewe unatarajia wengine wakufanyie mema. Hiyo haipaswi hivyo. Na ndiposa kwa kila kosa unalofanya lazima upewe adhabu, si ndio?
Naam.
Haya, huyu mtoto huyu Mark alikuwa mbaya sana, lakini aliomba msamaha, si ndio?
Naam.
Saisi amebadilika, na ndiposa kuomba msamaha ni kitu cha maana.
Naam. Samana.
Basi mama Mark amekataa kuomba msamaha, na mimi kama daktari itabidi nifanye mambo yangu, na hakuna kushtuka, manake
Mambo yako. We.
hata Mungu pia anapeanga mtu wakati kabla ya kutamatisha na mpango zake, si ndio? Sasa hakuna kushtuka.
Umesema tusishtuke.
Nilikuwa nimeinama ukadhani nimeinama kufanya nini?
Ulikuwa unafanya nini?
Siwezi kuambia.
Huwezi niambia.
Mama Mark, kabla nifanye mambo yangu, je, uko na uhakika hautaki kuomba msamaha?
Wa kazi gani?
Mwanamke.
Mm?
Yaani hauoni shida zote ambazo umeleta.
Roho ngumu.
Bado umekataa tu, hautaki kuomba msamaha.
Shida gani? Msamaha ya nini?
Haya daktari.
Shika hii. Shika hii.
Eh. Hey.
Au usimshike Alice. Mwache tu. Mwache hapo. Asiyesikia la mguu amevunjika mguu. Ama amevunjika nini?
Asiyesikia la mkuu.
Ameshavunjika.
Mm.
Ameshavunjika mguu.
Mm.
Manake akiamka hapo, huyo ameshakuwa mwendawazimu hivyo.
Mm. Mm.
Hadi ile siku ambaye atakuja na aombe msamaha, atasamehewa na atarudi sawa.
Mm.
Manake daktari kiboko, mimi ni kiboko yao.
Daktari umefanya Daktari umefanyia nini mamangu? Mama, mama, mamangu, mama, mama, daktari, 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 mama, mama niangalie, mama.
Usimchape.
Mamangu, mama,
Mambo ya daktari.
mamangu, daktari, daktari nirudishie mamangu. Mama, mama,
Jinsi nilivyokuambia Alice,
Mm.
mama niangalie.
Akiamka hapo huyo ameshakuwa mwendawazimu.
Eh.
Lazima ataamka akuje aombe msamaha akiwa mwendawazimu hivyo, ama mtu aombe msamaha kwa niaba yake.
Mm. Mm.
Manake lengo ni lazima aombe msamaha ndiposa akuwe sawa.
Wa.
We, Faith, daktari amesema mtu aweze kumwombea msamaha. Sijui kama uko tayari kumwombea msamaha ama vipi?
Alice, hata wewe uko funny. I can't. Mimi siwezi ombea, siwezi muombea msamaha.
Sasa hao wawili wote wanalia.
Kwa maana huyu ndo amenisumbua hizo miaka zote. Yeye mwenyewe akasema mwenyewe haizi niomba msamaha. Mbona mimi nimuombe msamaha?
We, mimi sasa hapa naona Mark mtoto wake analia, sasa sijui nani atamwombea.
Siwezi.
Mark, unasemaje?
Sikiliza Alice, sikiliza. Mama ni mama, mama ni... na mimi siwezi taka nimpoteze mama yangu kwa maana bado nampenda pia, hata kama amenifanyia mangapi bado ni mama. Daktari, daktari, niko tayari kuombea mamangu msamaha.
Daktari kuja.
Daktari, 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 usimfanyie hivyo mamangu. Tafadhali nakuomba daktari, wewe ni mwanaume, tafadhali. Unajua uchungu wa mwana.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa Mark.
So, daktari, tafadhali msamehe mamangu, msamehe.
Ni sawa Mark. Ni sawa. Ni sawa. Mama yako atasamehewa. Mama yako ni vile umeomba msamaha kwa niaba ya mama yako, mama yako atasamehewa. Mama yako atasamehewa, nitafanya jambo na atakuwa sawa.
Ni sawa, tafadhali fanya haraka daktari. Wala anaumia. Daktari, mama anaumia. Ni sawa.
Haya, wacha nimponye mama yako, maanake umelia sana.
Ni sawa, ni sawa daktari, sawa. Daktari, mwangalie.
Atakuwa sawa sasa.
Haya, daktari, atamka sahi ama?
Eh. Ataamka baada ya
Daktari, baada ya daktari.
dakika 5 hivi atakuwa sawa.
Sawa.
Saa hii bado anafunga hewa.
Tukae basi tumsubiri. Faith, unaweza kaa chini kabla. We, daktari.
Mambo hukuwa magumu Alice, eh? Lakini inafika wakati lazima ufanye kitu. Unafanya kuokoa wengine ama kuokoa mtu mmoja. Kuna vitu zingine zinabidi lazima uzifanye hata kama ni mbaya ama ni mzuri.
Naona ni kama ameanza kupata fahamu kidogo.
Anaanza kupata fahamu vile nimekueleza, baada ya dakika 5 atakuwa anaamka, na akiamka atakuwa mtu mzuri na wataungana na familia.
Sawa basi. Mark.
Yes.
Mamako ameweza kuamka, mnaweza kuja mkae hapa chini mpumzike. Hai. Wah, nimechoka na haya mambo. Wah, finally guys. Familia sasa inaweza kaa hivi kama hatuna tashwishi venye daktari anasemanga. Sasa ningependa tumalize na hapo ni mambo yako. Sasa ningependa kupass hii kwako.
Asante sana. Natumai unajua sasa tunaona hapa familia ambayo imeungana pamoja. Kuna mama Mark hapa. Najua bado hajaleta fahamu vizuri, lakini akikuwa sawa atatuongelesha. Atuambie naye ako na hivi, manake alishaombewa msamaha na amesamehewa na ona amerudiana na mwanawe, na najua pia bibi ya mtoto wake atapata nafasi ya kuongea na yeye, waelewane, wasameheane na tumalize hii, tuache familia ikiwa inaishi kwa amani, kwa upendo na kwa umoja. Maybe tukiuliza tu Faith, tuambie sasa na Mama Mark tuwaunganishe pamoja, ndio mama na mkwe ama mama mkwe aishi na mtoto wake vizuri.
Vizuri. Hivyo ndo inafaa daktari, kwa sababu pia hatuwezi waacha hivyo, hatujui kama mama Mark ameweza kuwasamehea kabisa, kwa sababu msamaha yenye ameomba, msamaha ameomba ni kwako, si ndio? Ameombewa hata na make. Kwa hivyo sasa tunataka tusikie kutoka kwake akiomba wanawe msamaha, Ama umesema hivyo, daktari?
Eh, anafaa juu aliomba mimi msamaha, maanake mimi nilimpa adhabu kwa kunidunisha mimi daktari. Lakini msamaha haswa inafaa iende kwa wanawe.
Kwa hivyo wacha tumpe Mama Mark chance aweze kuapologize on her behalf to the children. Yeah, kwa sababu we yamekuwa magumu haya. Mamake Mark,